Yule mwana wa Ai anaitwaje yule? Akani. Akani alivyojaribu kupigana na walivyojaribu kupigana wakati Akani ameweka zile vitu ambazo zimetia wakfu, the devoted things, vitu zimepewa kwa masanamu, ameziweka, na Mungu alisema hizo vitu ni vichafu, msizilete inside the camp. Amezileta kwa sababu zinakaa ziko golden, gold, silver, devoted gold and silver. Wakashindwa na maadui ambao ni madhaifu sana. Dhambi ambayo walikuwa vita ambavyo walikuwa wameona ni kitu wangeshinda hata na watu 200, 300, watu 2000, 3000. Wakashindwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa wameweka zile vitu ambazo Mungu alikuwa ametia wakfu. Wanielewa? Tukaongea kwamba ukiingia hii vita kati ya dhambi, hakuna kushika chochote kilichotia wakfu. Hakuna kulishika moyoni. Hakuna kulishikilia. Wanielewa kulishikilia? Wasema wacha nitapigana na kila kitu, lakini hii kudanganya mke wangu hii ni muhimu. Hii ni muhimu ili tuwe na imani kwa nyumba. Umeshika kitu kilichotia wakfu. Umeshika kitu kilichotia wakfu. Ukiamua wapigana vita, wapigana na zote. Hata kama hutazishinda in one day, hata kama hutazishinda in one year, lakini moyo wako uwe uko dedicated, uko committed katika kupigana vita na zote. Hakuna kushikilia hata moja. Tukaongea kuhusu vile Wanaisraeli walijaribu kumtumia Mungu. Badala waliposhindwa na Wafilisti, badala ya kumlilia Mungu wakafanya nini? Wakaenda kuchukua sanduku la agano bila hata kumuuliza Mungu. Kwa sababu Mungu alikuwa amesema kwamba uwepo wake uko katika hilo sanduku. Na hata walipokuwa wakienda vita kitambo, walikuwa wanaenda na hilo sanduku kuonyesha kwamba Mungu ameenda na wao. Kwa hivyo katika hii vita, badala ya kumwendea Mungu kumuuliza kwa nini tumeshindwa, wakaenda wakachukua nini? Wakachukua sanduku. Wakisema, Mungu anakuanga hapo, tumbebe. Let us carry him with us. Wakafikiri wanaweza mtumia Mungu. Wanaweza mtumia Mungu. Waweza kumtumia Mungu kweli? Nenda kule baharini, uone ile bahari ambayo ameumba. Uone zile nguvu za bahari ambayo ameumba. Uone kama unaweza shindana na Mungu wa hiyo bahari. Njoo hapa ardhini uone upepo unapovuma. Uone ndege wanapoimba. Mvua inapomwagika, radi inapopiga. Umjue huyo ni Mungu wa hiyo radi. Na ufikirie kwamba unaweza mtumia huyo Mungu vile wewe unataka. Ati umebeba sanduku la agano na hujaenda kwake Mungu on your knees ukisema, Mungu wangu, kwa nini nimeshindwa hivi vita? Haujajaribu kumsikia yeye anasema nini. Wabeba sanduku la agano, huwezi mtumia Mungu, vita vibaya aje. Na tukaiona hiyo pia katika hawa wana wa Skewa. Wana wa Skewa walikuwa kazi yao ni kutoa mapepo. Walikuwa Jews, kazi yao ilikuwa kutoa mapepo. Wakasikia kwamba Paulo anatoa mapepo katika jina la Yesu. Wakasema basi wacha hata sisi twende tutoe mapepo kwa jina la Yesu. They think they can just use that name. You think you can just use it for your own needs. Yani on top of hiyo ujiu wao, wacha niongeze pia nini? Jina la Yesu.